Moja kati ya eneo ambalo lina vita nyingi sana za kiroho na kimfumo ni eneo la pesa na uchumi. Iko hivyo kwa sababu uchumi unaamua utawala wa dunia. Ni either Mungu kwa kupitia watu wake matajiri anaweza aka-influence na kuitawala dunia, au shetani kwa kupitia watu wake waovu wenye capacity ya uchumi wanaweza wakaitawala dunia na kumzuia Mungu na watu wake. Kwa hiyo upande mmoja Mungu anataka sana wewe uweze kuwa tajiri, uweze kuwa huru na mambo kama madeni na mifumo yote kandamizi, ili uweze kuwa mtu mwenye nguvu ambaye unaweza ukalipitisha kusudi lake hapa duniani. Lakini upande wa pili, shetani yuko kazini kuhakikisha kwamba hauwezi kuwa tajiri, hautoboi, haufanikiwi, ili aendelee kuitawala hii dunia na uovu. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 7 inasema, tajiri humtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wake yeye akopeshaye. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia jinsi ya kushinda madeni. Na tena sio tu madeni, ila yale madeni ambayo ni madeni sugu, yamemkamata mtu, yamemshikilia, yanamdhalilisha, yamemuondolea ujasiri wake, yamemuondolea nguvu. Jinsi ya kushinda madeni. Kama ambavyo nimesema hapo juu kwamba eneo la fedha na uchumi ni eneo ambalo lina vita nyingi sana za kiroho na vita nyingi za kimfumo, na kosa kubwa ambalo watu wengi linawagharimu ni kutojua ukweli huu kwamba fedha ni eneo la kimkakati ambalo linaamua utawala wa dunia. Kwa hiyo wanaenda kichwa kichwa, wanaingia kwenye 18 za watu, wanapigwa, wanachapika, mwisho wa siku wanajikuta wako overs, hawana kitu cha kuweza kufanya. So nitashare na wewe mambo matatu ya msingi ambayo yatakupa capacity ya kuweza kujua ni kwa namna gani unaweza ukatoka kwenye matatizo ya madeni na kuweza kuishi kama mtu huru kwenye mfumo wa fedha ambao unaitawala dunia. Jambo la kwanza, unatakiwa kuelewa kwamba kuna tofauti kati ya deni na mkopo. Deni na mkopo ni vitu viwili tofauti. Mkopo sio kitu kibaya. Mkopo ni kitu kizuri, na watu wengi wamefanikiwa kutumia mikopo vizuri, wameweza kujiendeleza kiuchumi, wameweza kutengeneza mafanikio na wamefanya vizuri sana kwenye fedha. Nini maana ya mkopo? Mkopo ni kiasi cha fedha ambacho mtu anakiazima kutoka kwa mtu, kutoka kwa biashara au taasisi ya kifedha kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Mkopo ni kiasi cha fedha ambacho mtu anakiazima kutoka kwa mtu binafsi, kutoka kwenye biashara au kutoka kwenye taasisi ya kifedha kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Na hapo kunakuwa na makubaliano kati ya yeye na hao waliomkopesha kwamba ndani ya muda fulani atakuwa amerejesha hicho kiasi cha pesa. Na inawezekana kukawa na ongezeko fulani ambalo linaitwa interest au riba kwa ajili ya yule aliyemkopesha kuweza kutengeneza faida kwenye ule mkopo ambao anampa. Mkopo sio kitu cha ajabu, sio kitu cha hatari. Watu wengi wanaitumia, watu wengi wamefanikiwa kuitumia na inawaletea matokeo mazuri kwenye maisha yao. Lakini deni ndiyo shida. Deni sasa ni nini? Deni ni mkopo ambao mtu ameshindwa kuurudisha. Mkopo unakuaga na muda fulani maalumu ambao mpaka kipindi fulani mtu anatakiwa kuwa amefanikiwa kulipa ile pesa. Ule muda unapovuka, hilo sasa ndo linaanza kuitwa deni na sio tena mkopo. Kwa hiyo kuna aina mbili za mikopo. Tunasema kuna good debt na kuna bad debt. Good debt ni mkopo ambao unamsaidia mtu kuweza kupata matokeo ambayo anahitaji kwa kutumia pesa ya kuazima, wakati anaangalia interest iko vizuri na kila kitu kiko sawa, inamwezesha kufanya vizuri. Lakini deni ndio hiyo ambayo mwisho wa siku inatokea kwenye bad debt, mikopo mibaya ambayo mtu anakopa bila kuangalia uwezo wake wa kuweza kurudisha, Anakopa bila kuangalia interest zimekaaje, anakopa bila ya kuwa na kusudi linaloeleweka, anakopa bila ya kuangalia uwezo wake wa kuweza kufanya kazi kwenye hicho kitu alichokuwa kweli anakopea, na mwisho wa siku hicho kitu kinamuingiza sehemu mbaya. Kwa hiyo jambo la kwanza unalotakiwa kulielewa ni kwamba mkopo sio kitu cha hatari. Watu wengi wameingia kwenye matatizo sio kwa sababu wanakopa. Watu wengi wameingia kwenye matatizo kwa sababu wana madeni, kwa sababu deni na mkopo ni vitu viwili tofauti. Jambo la pili unaotakiwa kuelewa ni kwamba kila deni lina tabia. Kila deni lina tabia, na kama unataka kuchomoka kwenye madeni, unatakiwa kuanza kujua tabia za madeni ambayo uko nayo. Jambo la kwanza, unatakiwa kuangalia jumla ya pesa unazodaiwa. Unadaiwa kiasi gani ili uweze kujua tabia za hayo madeni. Lazima ujue unadaiwa kiasi gani. Juzi kati hapa nilikuwa na mkanseli mtu mmoja ambaye ana struggle na madeni, na to my surprise huyu mtu hakuwa hata anajua kiasi cha pesa ambacho anadaiwa. Ni jambo la ajabu kwamba mtu unataka kutoka kwenye madeni lakini haujui ukubwa wa madeni ulionayo. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi ni kuhakikisha unajua unadaiwa shilingi ngapi. Jambo la pili, unatakiwa pia kujua unadaiwa na kina nani. Kama ni mtu binafsi, kama ni taasisi, kama ni biashara, kama ni ofisini, unatakiwa kuwa na listi kabisa ya watu wote ambao wanakudai. Alafu jambo la tatu ni kuangalia riba za yale madeni zimekaaje, kwa sababu kila deni lina riba yake. Na jambo la hatari siku hizi ambalo linawaingiza watu wengi sehemu mbaya ni kutokuwa makini wanapokuwa wanachukua mikopo na kucalculate riba vizuri. Kuna baadhi ya mikopo ina zile terms kwamba ili deni lina kwa sababu tumesema labda ili deni tutalipana ndani ya miaka 10. Kwa hiyo ile thamani ya lile deni linakuwa linaongezeka kila mwaka. Huyu mtu amenegotiate deal bila kujua kwamba kuna hicho kifungu ambacho kimeonyeshwa kwenye mkataba wa mkopo kwamba thamani ya deni itakuwa inaongezeka kila baada ya mwaka, na tutakuwa tuna charge riba kwenye ile jumla ya ongezeko na sio kwenye ile initial ambayo ulikuwa umekopea. So mwisho wa siku anajikuta alianza mkopo akiwa amechukua milioni 30, lakini baada ya miaka mitatu mkopo wake umeongezeka, umekuwa kama ni milioni 40. Kadiri ambavyo anaendelea kupunguza deni ndivyo ambavyo mkopo wake unazidi kuongezeka, which is sio jambo zuri. Kwa hiyo lazima ujue riba ya hiyo mikopo ambayo umekopa, riba zake zikoje. Kuna mtu nilikutana naye juzi hapa, yeye amekopa kwenye kikoba ambacho walikubaliana mkopo ataulipa ndani ya wiki, na kama atakuwa ameshindwa kulipa baada ya wiki kupita, kila wiki anakuwa anachajiwa 10% ya ule mkopo. Sasa fikiria mtu kama amekopa shilingi 800,000 ameshindwa kuilipa wiki ya kwanza, wiki ya pili atakuwa ameshapigwa faini ya shilingi 80,000, wiki ya tatu 80,000 nyingine. Kwa hiyo kuna riba za ajabu ambazo unatakiwa kuzijua kwa sababu ndio madeni ambayo uko nayo. Kuhakikisha unajua kwenye kila deni una riba ya kiasi gani. Jambo la nne unaotakiwa kujua ni kwamba kitu gani wewe unakipoteza kutokana na hayo madeni kuweza kuendelea kuwepo kwenye maisha yako. Na kwenye kupoteza obvious kuna vitu vingi sana ambavyo unavipoteza. Sasa ndio hii ambayo tunazungumza kwenye tabia za hilo deni. Unaweza ukakuta kuna deni umemkopa mtu binafsi, lakini gharama ya wewe kuendelea kuwa na lile deni ni kuharibu mahusiano ambayo umefanikiwa kuwa nayo wewe na huyu mtu. Kuna mahusiano yanaharibika. Sasa usiwe kama mtu ambaye haujali, unatakiwa kujua kwamba kuna mahusiano yanaharibika. Jambo la pili ambalo nimeliona sana, kuna wengine huwa wanapoteza kuaminika. Anakuta ana deni ambalo limemshinda kulipa, na kadiri ambavyo lile deni linaendelea kuwepo, watu wanazidi kupoteza imani juu yake. Jambo lingine ambalo nimeliona sana na ambalo ni la hatari kabisa, watu wengi huwa wanapoteza kujiamini, kwa sababu madeni kikawaida, sio tu wale ambao wanakudai ndo wanakuwa na hasira na wewe, ila ile hali ya kuwa under pressure, unakuwa unadaiwa madeni. Watu wengi inawapelekea kupoteza uwezo wa kujiamini, kupoteza capacity ya kuweza kufikiria sawasawa. Wengi huwa wanajiona wamefeli, wengi huwa wanajiona wako kwenye aibu, wengi huwa wanajiona wamedhalilika. Kwa mwisho wa siku anapoteza uwezo wa kujiamini, anapoteza uwezo wa kufanya kazi na kupata pesa, na anashindwa kulipa kwa sababu amepoteza kujiamini, kwa sababu ana madeni. Jambo jingine ambalo nimeliona, wengi huwa wanapoteza uhuru wao wa kuweza kufanya kazi, kwa sababu kuwa na watu ambao wanakudai sio jambo zuri. Kama wanakudai kazini, umekopa watu kazini, mwisho wa siku unaanza kuona aibu unapokuwa unaenda kazini. Utajikuta hata kushare idea unashindwa, utajikuta hata kuzungumza unashindwa. Kama ni mangi mtaani kwako anakudai, unajikuta hata kutembea kwenye hiyo njia unashindwa kupita. Kwa hiyo watu wengi wanapoteza uhuru wa kufanya kazi na kufanya maisha kwa sababu ya madeni. Pia deni huwa lina kawaida ya kuondoa furaha na amani. Hauwezi ukawa na furaha na amani kama una madeni ambayo wewe mwenyewe una acknowledge kwamba una madeni, yanakuumiza, yanakutia aibu, unatamani kulipa, yanakushinda. Mwisho wa siku unajikuta unapoteza furaha na amani. Na hatari kubwa zaidi ni kupoteza capacity ya kuweza kuzalisha zaidi, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. Deni halitaondoka mpaka uweze kulilipa, na hauwezi kulilipa kama haufanyi kazi na kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wengi wamejikuta deni ndilo hasa ambalo limemuingiza kwenye situation ya kushindwa kuweza kufanya kazi, na mwisho wa siku anashindwa kufanya kazi, anashindwa kulipa hilo deni, deni linaendelea kuwepo, linaendelea kumdhalilisha, linaendelea kumuondolea utu wake na imani yake aliyonayo kwa watu, na anaendelea kupotea na kudhorota kiuchumi. Kwa hiyo lazima ujue tabia ya deni ambalo uko nalo. Hakikisha unajua kiasi unachodaiwa. Kama una deni zaidi ya moja, fahamu akina nani unaokudai, fahamu nini unapoteza kwenye hayo madeni, fahamu riba ilivyokaa, uweze kulielewa hilo deni ambalo uko nalo. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia sasa ndio kuangalia ni kwa namna gani unaweza ukadeal na hayo madeni. Kama ambavyo nimekuambia, dawa ya deni ni kulipa. Lakini unalipaje? Kwa sababu deni, kama tushaliita deni, maana yake ni changamoto iliyo mbele yako. Na naomba nikwambie iko kusisitiza, unapoingia kwenye changamoto yoyote ya kifedha, changamoto ile haikwambii kwamba we ni mjinga. Changamoto haiko hapo kukuonyesha kwamba wewe umefeli maisha, ila iko kukuonyesha kwamba mfumo wako wa fedha hauko sawasawa. Watu wengi walipokutana na corona wakajikuta wanashindwa kufanya kazi kwa namna ya kawaida ambayo wamezoea. Wengi walijikuta wanapoteza biashara, wengi walijikuta wanafilisika, wengi walijikuta wanashindwa kuhudumia familia zao, ambako message ambayo ilitakiwa kuipata wakati wa corona ni kwamba hatufanyi vizuri kwenye eneo la uwekezaji, hatufanyi vizuri kwenye eneo la kutengeneza emergency fund. Na nafikiri ndio kipindi kile kuna mkufunzi mmoja akaandika kuhusu emergency fund, mfuko wa dharura, kwamba lazima uwe na at least fedha ambayo itakuwezesha kufanya maisha kuanzia angalau miezi 6. Kama itatokea jambo lolote ambayo itasababisha ushindwe kufanya kazi, ushindwe kuzalisha, ushindwe kwenda kazini kwa kipindi cha miezi kuanzia miezi 6 na zaidi, hakikisha unakuwa na kiasi cha pesa ambacho kiko sehemu fulani ili kikuwezeshe kukava matumizi. Watu waendelee kula, watu waendelee kuvaa, watu waendelee kwenda shule wakati unaendelea kujitafuta. Hii inaweza ikaonekana ni kitu cha ajabu sana, lakini kwenye moment za matatizo, kwenye moment za changamoto, inakuwaga ndio kitu pekee ambayo inaweza ikakukomboa. Lakini kama hukuiandaa haitakuwepo, na maana uta struggle. Kwa hiyo changamoto za vitu kama madeni ziko hapo kukuonyesha mfumo wako wa fedha hauko vizuri. So jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kukusanya ujasiri wako na kuenda kuzungumza na hao watu wanaokudai. Mimi nimeshashuhudia kuna watu kwa kwenda tu kuzungumza na watu wanaowadai walifanikiwa kustopisha ile riba ambayo inaendelea kuongezeka kila siku na kumpa nafasi huyu mtu aweze kulipa kile kiasi anachodaiwa na ile riba ambayo imekuwa calculated mpaka muda huo, na sio kuendelea kumuongezea. Hebu fikiria, mtu amekopa shilingi 800,000 na policy ni kwamba anatakiwa kuilipa ndani ya wiki.
Kadiri ambavyo anachelewa kila wiki kunakuwa na ongezeko la 10%. Huyu mtu ameshaenda wiki kama 5. Kwa hiyo wiki 5 ni 80,000 mara 5 ambayo inakuwa kitu kama 400,000. Kwa hiyo huyu mtu ndani ya wiki 5 tayari ameshagharamika kulipa nusu ya kile kiasi ambacho amekopa, lakini deni lake halijapungua, na kama wiki ijayo tena atachelewa itabidi aende kukatwa riba nyingine. Kwa hiyo unakuta hicho kitu somehow hakiko fair, japokuwa ndio sheria na utaratibu, na kinazidi kuweka kwenye situation mbaya zaidi na kushindwa kuweza kudeal na hili deni. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuzungumza na watu. Usitengeneze matarajio ya 100% kwamba atakuelewa, lakini angalau umefika mbele za watu na kuweza kutafuta solution, kwa sababu mimi na uhakika, kwa sababu umejitokeza mbele zao na kwenda kuzungumza, haitamaanisha kwamba wewe utakuwa tapeli, haitamaanisha kwamba wewe utakuwa umejaribu kuombaomba, ila umejaribu kuleta hoja yako na kuona ni kwa namna gani unaweza ku sort out hii issue ili uweze ku clear ili deni. Kuna watu wamefikiaga mpaka hatua ya kufutiwa madeni. Sasa sikwambii kwamba unaweza kwenda kufutiwa deni kwa kupiga story na mtu, lakini angalau unaweza kwenda kuzungumza na watu wanaokudai na kuwaomba kufanya renegotiate, kwamba kuona ni kwa namna gani unaweza uka clear hili deni ambalo liko linakudhalilisha, linakuumiza, linakuaibisha, ili uweze kuwa huru na kuweza kutengeneza maisha yako vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, wafesi watu ambao wanakudai, kwa sababu umeshashindwa kuwalipa na muda umepita, zungumza nao kwanza, waombe msamaha, elezea ni kwa namna gani unajisikia vibaya na unatamani kulipa, alafu zungumza ukweli wa moyo wako kwamba kama inawezekana kutengeneza mfumo mwingine ambao utakufaa kwa situation yako iweze kutokea. Nina uhakika majibu hayawezi kupatikana bila ya kuzungumza na watu. Ni heri uzungumze na mtu akutimue, akwambie hicho unachokitaka hakiwezekani, kuliko kutozungumza na mtu na kuendelea kubaki na kuendelea kuretain. Jambo la pili unaotakiwa kulifanya ni kuhakikisha unapambana kwa asilimia zote kutengeneza good mind. Lazima akili yako iweze kuwa sawasawa. Lazima hisia zako ziweze kuwa sawa. Lazima uwezo wako wa kujiamini uweze kurudi kwako. Ni hatari sana kama unapambana na vitu kama madeni, alafu ile morali yako imeshuka, kile kiwango chako cha kujiamini na kujikubali kimeshuka. Kwa sababu moja kati ya athari ya madeni ni kwamba madeni huwa yanataki utu wako wa ndani. Kwa hiyo morali yako na uwezo wako wa kujiamini unaposhuka, ni ngumu sana kuweza kufanya kazi na kupata matokeo. Kuna mtu tokea alipojikuta ana deni, hata mauzo yake yamepungua, bidii yake kazini imepungua, ubunifu wake umepungua. Kwa hiyo unajikuta uko kwenye tatizo, lakini kitu pekee ambacho kingekusaidia kusolve hilo tatizo unakuwa unakiharibu pia. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza mind yako, unakuwa kwenye good mind, unafanya kazi vizuri na kuweza kurudisha. Jambo la tatu unalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha unarekebisha matumizi yako. Lazima uelewe kwamba situation ya deni ni kwamba una deal na changamoto au deal na kitu kizuri, una deal na changamoto. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaregulate matumizi yako, ukacancel kabisa kila kitu ambacho sio cha msingi. Muda mwingine unaweza ukalazimika kwenda hata extra mile ujinyime, kwa sababu wewe unatafuta uhuru. Kadiri ambavyo deni lipo kwako linaendelea kukunyima raha, linaendelea kukosesha ujasiri, linaendelea kukosesha amani, linaendelea kufanya uonekane mtu wa ajabu. Kwa hiyo kama unaweza ukajibana, uka minimize matumizi yako, ukatengeneza budget tight, ukaweza kuclear deni, it is far better kuweza kufanya hivyo. Wakati mwingine unaweza ukalazimika kabisa kuuza baadhi ya mali zako ili kuweza kuclear hayo madeni. Sio kwamba ni mara zote inatakiwa kuwa hivi, lakini kuna time kwenye maisha deni linaweza likakulazimisha kuanza upya almost kila kitu. Inaweza ikalazimu uuze nyumba yako, inaweza ikalazimu uuze viwanja vyako, inaweza ikalazimu uuze magari yako, lakini it is far better kuweza kufanya hiki kitu kwa haraka ili kuweza kupata uhuru wako na kujua kwamba ni kweli nimepoteza kila kitu kwa sababu ya deni na nimerudi upya kuweza kupambana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jambo la hatari ni kuendelea kupostpone kitu ambacho unajua hata ukiendelea kukaa kimya hakiondoki. Fikiria mpaka sasa hivi umeshajua kwamba Kuna gari unaotakiwa kuiuza ili uweze kuclear hilo deni, lakini wewe umeendelea kuendelea kujiuliza, umeendelea kubaki na hilo gari, unajiuliza, da, nikiliuza nitatembea kwa mguu, itakuweje? Okay fine, itakuweje? Lakini upande wa pili lile deni linaendelea kusoma, riba inaendelea kuongezeka, unaendelea kuingia kwenye stress, unaendelea kuumia. Na hata ukiliacha hilo deni kwa miaka 5 mbele bado litaendelea kuwepo. Kwa nini usikubali kusacrifice kitu ambacho uko nacho sasa hivi ili uweze kuanza fresh ukiwa unajua kabisa kweli nimeumia, nimepoteza, lakini niko huru na ninaweza nikapambana kwa nguvu zangu zote kuweza kurudisha vitu ambavyo nimevipoteza. Muda mwingine ni muhimu sana kutumia gharama kubwa kupata uhuru wako na kuweza kuanza kupambana kuliko kuendelea kuchelewesha maamuzi ambayo unajua hata miaka 100 ikipita lazima utatakiwa kuclear hilo deni. Jambo la tano na la mwisho ni kutengeneza mifumo miwili ya msingi. Tengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu na tengeneza mfumo wa pesa. Unapokuwa una uhusiano na Mungu, sio kwamba Mungu ataanza kushusha maburungutu ya pesa kutoka mbinguni kuja nyumbani kwako, ila Mungu atakachokusaidia ukipata ni kuipata ile amani ya moyo, ni kujipata upya, ni kurefresh mind yako, ni kurefresh nguvu zako na kuwa mtu jasiri ambaye unajiamini, kwa sababu siku zote tumeshashuhudia mwanadamu anapofika sehemu akili zake zikafikia ukomo, ana sehemu mbili tu anazoweza kutegemea. Niweza kutegemea kwenye nguvu za giza au kumtegemea Mungu, kwa sababu imani huo ndio kitu pekee cha mwisho kinachoweza kumkomboa mtu. Kwa hiyo it is far better kujicommit kwa Mungu, kukaa karibu naye, kwa sababu always Mungu anatuwazia mawazo mema, mawazo mazuri ya kutupa matumaini, ya kutupa mafanikio na kutuwezesha kutoka kwenye changamoto zetu. Na jambo la pili ni kuhakikisha unatengeneza mfumo wa fedha. Kama ambavyo nimesema, situation yoyote, changamoto yoyote ya kifedha inapokukuta, haimaanishi wewe ni mjinga, inamaanisha kwamba mfumo wako wa fedha haukuwa vizuri. Ni either haukuwa vizuri kwenye budget, kwa maana ya kupanga matumizi, ni either haukuwa vizuri kwenye uwekezaji, pesa ambazo unazipata ulikuwa zinaishia kwenye matumizi, hazifiki kwenye uwekezaji, au labda kipato chako kilikuwa kidogo sana. Kwa hiyo hakikisha unachunguza nini hasa umejifunza kwenye hiyo changamoto ili kuweza kurekebisha na kutorudia hiyo changamoto ambayo imejitokeza kwenye maisha yako. Jambo la mwisho ambalo natamani ulijue ni kwamba unaweza kuwa huru kutoka kwenye madeni, lakini lazima uwe na capacity ya kuweza kuoperate mambo kwa namna tofauti, kwa sababu uko kwenye changamoto. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Kama utakuwa unahitaji msaada wa ziada, unaweza ukanicheki kwenye namba ambazo ziko kwenye description. Nitafurahi kuzungumza na wewe, nitafurahi kuweza kukusaidia kuweza kupanga mpango mkakati na kukusaidia kutoka kwenye changamoto kama hizo. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.